Pamoja ya fursa, na hii nimeisema mara zote, fursa huwaga hazipotei, ila zinachukuliwa na mtu mwingine. Nasema opportunities are never lost. Opportunities are not lost, but they are taken by someone else. Kwa mambo yote mtayasikia, jiulize, do you want these opportunities to be taken by someone else, or do you want them to be taken by you? And if you want those opportunities to be taken by you, what are you doing to grab those opportunities? Kwa hiyo fursa ni za kwenu za kuzichangamkia. Msipozichangamkia mtabaki kuwa walalamikaji. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Shukuru sana. Katika mkataba huu, mtangamano wetu au hiyo integration una hatua nne. Hatua ya kwanza ni umoja wa forodha, hatua ya pili ni soko la pamoja, hatua ya tatu ni umoja wa fedha, na hatua ya nne ni shirikisho la kisiasa ambayo inasema ultimately political federation, yani kwa maana ya kwamba hatimaye tutakuwa na political federation. Mtagundua kwa haraka sana kwamba hizi hatua tatu za kwanza zinalenga kuwawezesha wanajumuiya kiuchumi, ili wanajumuiya waone maslahi, waone faida ya kuwa na jumuiya, waone sasa kama uchumi wetu umetuunganisha namna hii, tunaona raha na fursa hizi za jumuiya yetu, kwa nini tusiwe pia na ushirikiano wa kisiasa? Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa ndo tusiwe na shirikisho la kisiasa. Hiyo ndo dhamira na ndo lengo la kuwa na jumuiya hii, na jumuiya hii ndo jumuiya pekee katika jumuiya zote duniani ambayo mwisho wake inalenga kuwa na shirikisho la kisiasa. Jumuiya nyingi zinakuwa zinaishia sijui soko la pamoja, sijui au umoja wa fedha, lakini sisi katika Afrika Mashariki tunasema mpaka mwisho yani ya kisahani hapo kwenye political federation tupo.